Fi hadithi Abdullah ibn Ja'far, katika hadithi ya bwana Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu ta'ala anhuma, radha Mwenyezi Mungu mtukufu ziwaendee na baba yake. Qala, amesema Abdullah ibn Ja'far ya kwamba ba'atha Rasulullah, alipeleka mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, jaishan, alipeleka jeshi bwana Mtume. Jeshi hilo ilikuwa ni safari ya kuelekea kwenye vita vya Muuta, na Muuta ni kijiji kimojawapo katika mitaa au miji ya Warumi. Waislamu wanakwenda kupambana na Warumi, na Warumi wakati ule ilikuwa ni kama Marekani alivyo leo duniani. Bwana Mtume akawa vita vile hakwenda yeye, akalipeleka jeshi. Istamala alaihim, akawatawalishia amiri juu ya askari wale Zaid ibn Haritha, mwanawe wa kulea. Zaid akamwambia utakuwa ni amiri wewe. Walihoji baadhi ya masahaba wakaona itakuwaje mtu kama Zaidi hana uwerevu wa vita hivi na tunakwenda kupambana na Warumi, vipi anapewa uamiri huyu? Lakini Mtume akawaambia, sifanyi kwa khiari yangu na kwa amri yangu, nimeamrishwa na Mola wangu nimpe uamiri Zaid ibn Haritha. Suala likawa limekwisha na masahaba wote wakasema sami'na wa ata'na, bas Zaidi kuwa amiri wetu, tutakusikiliza na kukutii. Wakala Mtume alipopeleka jeshi hilo akasema wazi wazi kwa kuashiria kwake, fa in qutila Zaidun, pindipo atauawa Zaidi au istashhada au akapata ushahidi, fa amirukum Ja'farun, amiri wenu atakuwa Ja'far ibn Abi Talib, ndugu yangu huyo, mtoto wa ami yangu, ndugu yake Saidina Ali, atakuwa amiri wakati huo. Fa in qutila, na kama atauawa Jafari vile vile, au istashhada au akapata ushahidi, fa amirukum, kiongozi wenu atakayepiganisha vita ni Abdullah bin Rawaha, atakamata bendera ya vita apiganishe yeye. Falaqau aduwa, masahaba wakenda kwa nguvu moja, wakakutana na maadui ambao ni wengi sana, marudufu kuliko wao. Masahaba wakasema, jamani, Warumi wale mnawaona idadi yao na silaha zilivyo zile, hebu tujitizame sisi ni wangapi? Walikuwa ni askari ambao wanafika kama 3,000 hivi, wamezidiwa mara tatu au mara nne. Ikaja rai pale, tupeleke ujumbe kwa Mtume tuongezee nguvu. Abdullah bin Rawaha akapinga, akasema nguvu za nini? Kwani sisi tunapigania wingi? Sisi Waislamu sisi hatupiganii wingi sisi. Sisi bwana, kushinda kwetu ilikushinda Badri na kushinda vita vyote vingine vile, hatukushinda kwa sababu ya wingi, tumeshinda kwa sababu ya imani. Imani ile ile tuweke tena sasa hivi hapa, Mwenyezi Mungu atatupa ushindi vile vile hapa, tusiharibu kitu. Sisi hatupiganii wingi, wala sisi hatuendi vitani, isipokuwa tunakwendea mambo mawili. Tunakwenda kwa ajili ya kupata ushahidi na kwenda peponi mara moja tu, au kushinda kupata heshima, tusitaaradhiwe katika dini yetu wakati wote ule na mtu yoyote yule. Tunakwendea mawili, au sivyo jamaa? Tena mnawabeka kitu gani sasa hivi hapa? Aliwaambia maneno mazito bin Rawaha. Mwishowe masahaba wote walisema, basi umesema kweli, umetunasihi, twendeni. Wakenda, fa akhadha rayata, akaikamata bendera ya vita Zaidun, kama Mtume alivyoagizia. Zaid ibn Haritha akapiganisha vita kishujaa, lakini hakuchukua muda mrefu. Faqatala, akapigana hata kutila, mpaka akauawa. Thumma akhadha rayata, kisha akaichukua bendera Jaafar ibn Abi Talib. Faqatala, akapigana na yeye kishujaa, akaanza kutolewa mkono wake wa kulia ule kule ukaruka, akaikamata bendera kwa mkono wa kushoto. Maana bendera ikianguka chini haina mwokotaji, ni alama ya kushindwa, mtakwenda mbio lazima, aibu inakuwa fedheha. Jaafar ibn Abi Talib akaikamata bendera kwa mkono wake wa kushoto, mkono wa kushoto ukakatwa, akabaki ameikumbatia chini pale, haitoi bendera, kaibana kwenye mapaja yake ya miguu na anaitafuna kwa meno pale pale uwanjani, huku anatoa amri kwa kichwa na macho na mdomo wake, anawaambia watu nendeni mbele, piteni huku, fanyeni hivi, mpaka kichwa kikamtoka pale vile vile. Akauawa Jaafar ibn Abi Talib pale shahidi.
Hata kutila. Thumma, kisha baada ya hapo, akhadhaha Abdullahi, akaikamata bendera sasa Abdullahi bin Rawaha, yule aliyewambia kwamba tusende kwa mtume kupeleka ujumbe tupate idadi, sisi hapa tumekuja kwa lengo moja tu. Akaikamata zamu yake sasa. Tazama watu walivyo hawa, mtume kawatajia mmoja baada ya mmoja, fulani tauawa, fulani tauawa, fulani tauawa, na akiuawa kamata bendera wewe, na wewe ukikamata utauawa. Mtume alikuwa anaweka kabisa vitu hivyo, hakuna lobabaika wala kutetereka. Walikwenda watu hali ya kuwa wana guarantee kwamba vita vile wanaenda kuuawa. Akaichukua bendera Abdullah bin Rawaha, akapiganisha vita kishujaa sana, hata kutila, mpaka naye pia akauawa. Sasa Mtume hakuendelea tena kusema kwamba akiuawa Abdullah bin Rawaha bendera achukue fulani. Mtume akawa kwenda mbele zaidi. Bendera sasa ya Waislamu ikawa chini na garagara, haina mwokotaji, kila mmoja anaiogopa. Anaiogopa kwa mawili, kwamba wenzake mmoja mmoja kishatoka roho, na anaiogopa vile vile kwamba nitavuruga amri ya Mtume ya kusema kwamba achukue nani hapa. Je, ikaja ikashuka Qur'ani kule ikamtaja mtu, kwa nini ukachukua wewe? Kwani uliambiwa? Lakini thumma akhadha rayata Khalid ibn al-Walid, wakati ule alikuwa tayari kisha silimu Khalid bin al-Walid. Na Khalid ibn al-Walid alikuwa hakusilimu kwa muda mrefu tokea kutokezea vita hivi, kiasi miaka miwili nyuma kama hivyo, au mwaka mmoja tu na kitu kidogo hivi nyuma ndo alisilimu, vikatokezea vile vya Muuta, kama kwamba Mwenyezi Mungu amemleta special mtu huyu. Basi alipoiona bendera na garagara alisema, lawama itakuja, nimeikubali, lakini fedheha ya kushindwa hapa haiwezekani kabisa. Mimi na nini nikagombwe kwa mtume kule nikatukanwe, kwa nini ukaiokota bendera? Lakini hapa kuuachia umma ukasambaratika haiwezekani. Naiokota bendera na nitapiganisha vita hivi kwa mujibu wa ilmu Mwenyezi Mungu alionipa ya hivi vita vya field. Wakati ule ilikuwa ni vita vya ardhini, havijulikani vingine wakati ule isipokuwa ni vile tu vya upanga tu. Akaiokota bendera Khalid bin Walidi, basi akapigana kishujaa na akawapanga wanajeshi, akawarejesha nyuma, akawapanga, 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 hatimaye fafataha Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu akaleta ushindi juu ya mikono yake Khalid bin Walidi. Wa utiya khabaruhum annabiyu, akapewa habari yao mtume wa Mungu kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe. Leo sisi tunaona maajabu ya mtandao na television na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu alimfanyia mtandao bwana mtume wa kiajabu kuliko huu ulioko leo duniani, mara kadha wa kadha alimfanyia. Na matokeo yote ya vita vya Muuta alikuwa akiyaona mtume kwenye screen. Alipowapanga maswahaba alfajiri yake siku moja, aliwaambia tu, hivi sasa bendera anayo fulani na anapiganisha, tungojee matokeo baada ya dhuhuri nitakwambieni. Wakija dhuhuri anawaambia Zaidi kishauawa na sasa hivi bendera anayo nani? Jaafari. Baadaye anawaambia mkono wa kulia wa Jaafari haupo. Masahaba ndani ya msikiti taabani, wanaomba dua tu, wanasali na kusujudu. Hatimaye baada ya muda anawaambia mkono wa pili pia haupo, lakini bendera kaikamata kwa mapaja yake anayo hivi sasa. Watu wametoa macho hivi, wamekuwa kama wanaangalia television. Mwenyezi Mungu alimletea hayo si mara moja si mara mbili bwana mtume. Kuna wakati alimletea Baitul Maqdis yote nzima, Makoresho wanamdadisi, wanamhoji kama kweli umefika wewe kwa usiku mmoja, hebu tuambie imekaaje Baitul Maqdis? Tupe milango yake ya mbele mingapi na madirisha mangapi, halafu pembeni kuna madirisha mangapi na milango iko mingapi? Bwana mtume aliletewa, akawa anauangalia mbele yake, mdogo msikiti umekuja, akawa na hisabu milango tu na madirisha, kisha anawaambia position zote, wale wakabaki wameduaa hivi. Mtume alikuwa anauona mbele macho yake msikiti. Tayib. Bas ikawa mtume kapewa habari yao masahaba wale, fakharaja ila nnasi, akatoka mtume kwa watu, fahamidallaha, akaanza kuhutubu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wa athna alaihi, na kusifia juu yake, waqala, kisha akasema, inna ikhwanakum, jamani, hakika ndugu zenu Waislamu, laqaul aduwa, wamekutana na maadui wakali mno, wengi mno. Wa inna Zaidan, na hakika ya Zaidi, akhadha rayata, aliikamata bendera, faqatala, akapigana, hata kutila, mpaka kashauawa, wastashhada, na akapata certificate ya ushahidi.
Thumma, kisha baadaye akataja kwamba bendera aliichukua Jaafari akauawa. Thumma, kisha akataja kwamba bendera aliichukua Abdullah bin Rawaha. Thumma, kisha akasema Mtume akhadha rayata, aliichukua bendera saifun, upanga mmojawapo min suyufillahi, katika panga za Mwenyezi Mungu nyingi sana ziko duniani panga hizo. Jina hili la Saifullahi al-Masluli kwa Khalid kapewa na Mtume wa Mungu. Anawaambia, kisha upanga huo akauchukua saifun, kisha bendera hiyo akaichukua saifun, upanga mmojawapo min suyufillahi, katika panga za Mwenyezi Mungu, ambaye si mwingine isipokuwa ni Khalid bin Walidi. Bwana Mtume anavisimlia vita vile pale msikitini Madina, na pengine Mwenyezi Mungu amemzuia asende katika vita vile ili kumuonyesha muujiza, ili dunia ilijulikana itakuja kuwa na sayansi na teknolojia ya mambo ya internet. Mwenyezi Mungu akamfanyia pale pale mtandao. Mwenyezi Mungu akamwambia, tazama television ye fulani yule anauawa, fulani yule anauawa. Ikawa Mtume anaona kwa satellite ya ajabu alompa Mwenyezi Mungu. Leo walimwengu wanaonekana kwamba wao ndo wakuabudiwa kwa sababu ya sayansi hizi, na wasome sana Uislamu, tutakuta kwamba Uislamu umekuwa umetangulia kwenye sayansi zamani sana. Fafataha Allahu alaihi, Mtume akasema Khalidi, Mwenyezi Mungu amefungua ushindi juu yake.